Milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe Yawe. Shangwe na vigelegele. Bariki. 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 Tuwabariki waimbaji wa sifa. Bwana azidi kutenda mema. Bariki. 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 Tubariki lango letu, wanaoingia na wanaopita kwa barabara. Bwana akawaonekanie na akatende mema. Bariki. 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 Hata wale wanacheza mpira pande ile, wanaopita wanaendelea na kazi zao, wanahitaji hizi baraka za Bwana ziwafikie. Wengine wametulia pale kwa barabara wanapumzika, wapate hizi baraka za Bwana. Bariki. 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 Wenyeji wa kanisa pia wanahitaji hizi baraka. At least kila mmoja aweze kupata sehemu yake. Bariki. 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 Shangwe na vigelegele. Haleluya. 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 Bolingo na ngana yawe, bolingo na suka teo. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka teo. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka teo. Bolingo na ngana yawe, bolingo na suka teo. Bolingo na ngana Yesu, bolingo na suka teo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Twimba lelu, twimba tulomba luse baba wetu. Twimba lelu, twimba tulomba luse baba wetu. Twimba lelu, twimba tulomba luse baba wetu. Waitinde, twimba lelu kwa jina la Yesu. Waitinde, twimba lelu kwa jina la Yesu. Kelekele, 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 kelekele. Shangwe na vigelegele. Ruka! Ruka! Rukia Yesu! Rukia Bwana! Yesu! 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 Patie Yesu Kristo makofi mazuri. Wow. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Ezekiel number 37 verse number 1. Wow. Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Luka yoyote soma. Sikiliza vizuri andiko hili.
Biblia inasema,
Alafu ongeza hii sauti yangu kidogo tena. Ifikieko pia wale wako mbali kidogo wasikie hii maneno. Wow. Biblia inasema nini? Powerful. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Yes.
mkono wa Bwana ulikuwa.
Hiyo mic yako haiongei. Nataka hiyo mic, hiyo kifungu tusikie wote kwa makini kabisa. Anasema nini?
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
naye akanichukua nje
katika roho ya Bwana,
katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nayo bonde imejaa mifupa.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote,
Akanipitisha karibu na hiyo bonde pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi sana.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule bonde,
Hiyo mifupa mingi imefanyaje?
nayo tazama, ilikuwa mikavu.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu. Fikia pale na usiondoke hapo, maana tutasoma tena. Bwana Yesu, ninasema asante. Dakika hizi zilizosalia zinatosha kwa ajili ya watoto wako kupata baraka ya leo uliyoikusudia. Ndiposa Bwana Mungu ninanyenyekea chini ya miguu yako mara nyingine, ya kwamba ukatukuke ndani mwangu na ukanitumie kama chombo nikafikie mioyo ya watoto wako. Neno hili likafanyike uhai na likalete uzima, likalete afya, likahuishe nafsi zote ambazo zilikuwa zinaangamia kwa utukufu wa jina lako. Kama jinsi ilivyokuwa nyakati za Hezekia, Bwana Yesu, na iwe wakati huu mioyo ya watoto wako, Mlolongo hii yote pamoja na maeneo ingine yote, na kila sikio litakalosikia sauti hii likabarikiwe na kukombolewa na wewe Bwana, kwa maana imetendeka. Tunakushukuru Bwana. Shetani na mapepo tunawaweka chini ya nyayo za miguu yetu, maana wameshindwa mbinu zao zote na njama zao za kuleta confusion, wameshindwa na kusambaratika. Bwana Yesu, katukuke unapobariki Mlolongo na vitongoji vyake. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Mwambie jirani mifupa mikavu. Napenda watu wanaongea na nguvu kidogo. Mwambie jirani mifupa mikavu. Mwambie jirani mifupa mikavu. Haya, badilisha kidogo, mwambie mifuko mikavu. Maisha makavu. Ndoa kavu. Kila shughuli kavu. Bas, tuko hapo sasa. Maandiko inasema Roho wa Mungu akamwelekeza mtumishi wake kwenye bonde, in the spirit. And there was a reason as to why that was happening. God can never speak in vain. And he can never reveal such a word to us in vain. Something must begin to grow today in the name of Jesus Christ. So the Bible says, akampitisha katika bonde, bonde iliyokuwa na mifupa mikavu. Hey, bonde imekuwa na mifupa mikavu, na hatujui hiyo mifupa mikavu imetoka wapi. Katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika jamii zetu, katika mipangilio zetu, unaweza kuwa na ukavu kama wakati ule wa Hezekia. Hata hivi tukizungumza, ukiguza mifuko yako ni kavu, haukumbuki ulipata noti ya shilingi 1000 mwaka gani? Bwana asifiwe sana. Nani yako na noti ya 1000? Hebu inua juu nione. Hautaileta hapa, inua tu juu nione. Mwenye yako nayo kwa mfuko hapa, inua tu juu. Hautaleta hapa, sitasema ulete hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini inua juu tu, noti 1000 inua juu. Kanisa angalia. Ni moja tu peke yake. Sisi wote hakuna noti 1000. Ikiwa iko kwa simu, inua simu yako juu. Sitasema utume kwa hiyo namba, hiyo ni yako. Ushatoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Unaweza ogopa huyu pastor na nia gani? Nitoe sasa nitume kwa hiyo namba. Yeye ameinua yake iko pale. Si unaona? Hii ni ishara ya kukauka, ishara ya ukavu. Bwana asifiwe sana. Watoto wa Mungu lazima ukuwe na 12 kadhaa kwa simu na kwa mfuko.
Mwambie jirani unahitaji kuwa na 12 kadhaa. Papasa mfuko wako, tabiria useme mfuko wangu jaa 12. Bwana asifiwe sana. Wacha hii madongolo machangalia machangalia, mfuko ijae maelfu. Bwana asifiwe sana. Who told you ya kwamba tuliokoka tuwe na mashilingi tu ya kuchangalia changalia? Tumeokoka kuwa na maelfu, mwambie jirani. Na hii wiki inaanza, uanze kukusanya maelfu ukiweka kwa mfuko kwa jina la Yesu Kristo. Hii mambo ya changalia toa. Bwana asifiwe sana. Na unajua siri ya kuanza kukusanya maelfu kuweka kwa mfuko, ujiandae kutoa maelfu sadaka na fungu hapa. Na kama wewe unaendelea na machangalia yako, utakusanya machangalia. Mahali unaenda changalia, mahali unaenda changalia, sababu hata wewe mwenyewe pia kanisani ni changalia. Mwambie jirani changalia. Shauri yako na changalia, mwambie. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Roho wa Mungu akamzungusha, bonde imekaa imekauka. Imekauka kabisa. God is doing something and is changing things in our lives. And when you believe this, it is going to happen in your life. Bwana asifiwe sana. Hata mnafanya nakumbuka story nyingine ya ajabu. Wacha niwaambie kitu. Mwambie jirani, pastor anakuambia kitu. Story ya ukweli kabisa. So mwambie, si pastor anasema, so mwambie. Bwana asifiwe sana. Iko siku moja nilikaukiwa. Mimi pastor wako ninayekuhubiria. Bwana asifiwe sana. Nikakauka kabisa pande zote. Miaka ya nyuma kidogo. Now, I went to my friend. This testimony nimewahi peana tena pande ile. Nikaenda kwa rafiki yangu. Kamwambia, my friend, you know what? You know, nilikuwa nataka tu shilingi 100 ama 200 to serve me for that evening. Sikuwa nataka story mingi, kesho ijisumbukie. But my problem was only to serve that evening. So nimemwendea, nimemwambia, do you know what, my friend? You are going to give me 200 shillings. Utanipa shilingi 200. Nikopeshe. Nitakurudishia kesho ama after 1 week. Na hata hiyo kesho nasema sijui kama nitapata. Sababu vimekauka. Bwana asifiwe sana. Oh, so the man told me, oh, 200, okay, sawa. Sasa akaingiza mkono kwa mfuko. Katoa kibeti imenona vizuri namna hii. Inaitwa wallet. Si kibeti. Kibeti ni nini? Kibeti ni ya ladies. Oh, ya wamama ndio kibeti. Ya wazee ni wallet. Na Kiswahili wallet. This judge is good. Kwa Kiswahili ni wallet. Toa wallet imejaa imenona hivi. Hey, Bwana asifiwe sana. Na unajua sometimes unaweza nonesha tu na makaratasi ya kawaida na receipts. So mimi nilikuwa naangalia nasema hizi ni receipts ama makaratasi aina wapi hizi? So wakati anafungua ile kabaton pap inakuja hivi, nikaona notes ni 1000 moja moja zimepangana zimenonesha ile kibeti. Hey, nikaanza kutamania nambari. Bwana asifiwe sana. Yaani umekaukiwa na mtu anakuja kufungua wallet zimejaa notes za maelfu na maelfu, unaangalia na macho, how do you feel? Bwana asifiwe sana. Sasa ile kitu ilitendeka ni hiki. Bado nafikirianga hiyo kitu mpaka leo, sijawahi acha. Bwana asifiwe sana. Akianza kupekua zile manoti ni elfu, elfu, elfu. Noti ya 200 nilikuwa nataka ikakosa, noti ya 500 nilikuwa nataka ikakosa. Sasa kile alifanya akachomoa noti mbili za 1000 1000. Chwap akazitoa na akasema, mtumishi wa Mungu, hata hii ni yako, usirudishe hiyo, nimekubariki. Bwana asifiwe sana. Na niliuliza hii swali nikiwa pande ile ya chini. Sasa turudi tu kwa mambo ya ukweli ya kawaida. Unanielewa? Turudi tu kwa mambo ya ukweli ya kawaida. My brother, put yourself in my shoe. You lacked even 200 bob. Na huyu mtu amefungua wallet. Wamesema Kiswahili ni wallet. Amefungua wallet.
Na noti yako ya 200 imekosa ni elfu, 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 elfu. Na kwa sababu ya hiyo ulitaka mkopo wa 200, akachomoa 2,000 pale akakupatia na akasema yusi hata usirudishe, wewe enda jisoti bwana. Unanipata vizuri? Sasa wewe ukiondoka pale ukienda, unaenda ukifikiria nini? Sema tu ukweli wa mambo. Mumeelewa hiyo story? Mumeelewa vile kumeenda? Sasa ndugu yangu, put yourself in my shoe. Ukiondoka mbele ya huyu mtu ukienda, unaenda ukiwaza nini? Mimi sijauliza nyinyi, mtaharibu. Mimi nimeuliza my friend hapa. Just put yourself in my shoe. Ndugu yangu, ukiondoka unaondoka ukifikiria nini? Ama ukisema nini kwa mfano? Haya, hiyo nyamaza tu hivyo. Wacha nikuje hapa nyuma. My good friend, mambo. Bwana asifiwe sana. Niambie tu mimi pole pole. Ingekuwa wewe ungeondoka hapo ukifikiria. Hebu wacha niende pande ile. Wacha niende, nina marafiki wengi sana. Hii kanisa ni nzuri. Wow. Na unajua hizi viti nitaandika majina yenu, mnapenda hizi viti sana. Thank you. Na mkae hapa siku zote. Mmewahi ona amekaa mahali pengine? Hapo tu. And I like that. Kaa hapo kabisa. Bwana asifiwe sana. Ukweli tu wa mambo, put yourself in my shoe. Ukiondoka mbele ya huyu mtu utasema nini? Nimeficha mic. Nisikie tu peke yangu. Niambie ukweli. Ni magumu. Na jambo. Jacqueline ameniambia jambo la ajabu. Kasema nikikosa tena tarudi pale. Nikikosa tena narudi hapo. Hapa kuna kamfreji kazuri Batola. Nikikosa will go back there. Hey, hiyo nayo umenipamba na hiyo jameni. Hey, na wewe je unasema nini? Hey. Haya. Nikianza na rafiki yangu hapa alisema nikiondoka nisema kumbe hata ningeomba hiyo 1000 ama 2000. Nimeomba tu 200 peke yake. Na yeye ameniambia ya kwamba nitaomba Mungu anibariki niwe pia kama yeye. Sasa yote mlioyasema ni mazuri sana, lakini yametofautiana na yale mimi nilifikiria. Bwana asifiwe sana. Sasa amenipa pesa ndio huyu. Nikianza kuondoka na hizo elfu zangu mbili nikienda, I saw myself a very foolish person ever in the world. Can you ask me why? Z. Bwana asifiwe sana. Yani, I saw myself one of the foolish people ever in the world. Sasa nikasema mimi ningeomba 10,000 hapa. Naomba na I reduce myself to the level of a grasshopper to borrow 200 and the man is lacking 200. Bwana asifiwe sana. And this is why we miss the mark. Niliwaambia kuna maombi hata si ya kwenda kwa Mungu. I'm telling you a fact. Maombi ya sukari kilo 1, hiyo unaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo hata ukienda kwa Elias sukari kilo 1 si anakupea. Ukienda kwa Charity unga paketi moja si anakupea. Ukienda kwa hii keyboardist machani atakosa kupea. And these are the things we are praying to God, things that are workable. So mimi nikaona I am one of the foolish people ever in the world. Brethren, the Bible says this: everything that is seen on this earth belongs to him, including money belongs to him. And sometimes people think even devil worshippers wanapea watu pesa mingi sana ni matajiri. They are not.
Because even the devil himself belongs to God. And what is using, that money does not belong to him. The money belongs to God, not to him. Bwana asifiwe sana. Si aliumbwa na Mungu, kwani alijiumba? Alitoka wapi? Na Biblia inasema mali ya dunia, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Umeona mahali imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya shetani? Iko wapi? Bwana asifiwe sana. So even the devil is just using the things of God to confuse the people of God so that they may worship him. Don't you ever be confused. Bwana asifiwe sana. So maandiko inasema mtumishi wa Mungu akaongozwa kwenye bonde imejaa mifupa mikavu. Na Mungu akamuuliza swali moja very technical. Soma. Sikiza hiyo swali.
Huo ni mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Akaniambia,
Akaniambia,
mwanadamu,
wewe mwanadamu unayeona hizi mifupa kavu hapa, ehe.
mifupa hii yaweza kuishi?
Je, hii mifupa unaiona hapa ikiwa kavu yaweza ishi? Yaani kwa njia nyingine, hiyo mfuko yako ambaye haina pesa inaweza kuwako na pesa. Bwana asifiwe sana. Na mimi nataka kuambia kitu watu wa Mungu wa Kristo. Mwambie jirani asikilize vizuri, mwambie. Hebu kwanza mtingize kitoka, anaweza kuwa analala, mtingize. Mwambie jirani wacha kulala. Alafu mwambie niangalie, mwambie angalia pastor. Hakikisha ameniangalia. Jirani. Bwana asifiwe sana. Take care ya jirani, hakikisha ameniangalia mpaka ibada iishe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maombi yangu kwako kuanzia leo hii, and mark this. Bwana asifiwe sana. Maombi yangu kuanzia leo, mark this. Usitembee bila noti ya 1000 kwa mfuko yako. You know you people, you don't understand what I'm saying. Ungeelewa kile nasema, ungesema amen ya nguvu na ungepiga makofi mengi sana. Wacha nirudie. Pole pole sasa. Nasema hivi. Kuanzia leo. Jaribu uwezavyo. Jaribu fanye nini? Uwezavyo. Kamata noti ya 1000 weka kwa mfuko yako. Tembea nayo. Bwana asifiwe sana. Sijasema uanze kununua chapati na ndizi kwa barabara. Kaa nayo kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Ya pili ikiingia, sasa tumia hiyo ya pili kununua vile unataka, lakini hiyo moja ikae hapo. Na kwa M-Pesa yako, Bwana asifiwe sana. Kwa M-Pesa yako, jaribu tu vile unawekanga 100 100, 200 200, uhakikishe iko shilingi 2000 hapo. Hiyo usiwahi toa, ikae hapo. Hizi zingine ikifika 3000 toa hiyo 1000, lakini mbili baki hapo kabisa. Ibaki hapo. Hiyo ndio roho ya kuondoa umaskini katika maisha yako. Ukitumia tu yote mpaka mfuko yote imeisha, mpaka M-Pesa imeisha, mpaka Fuliza imeisha, wanakudai, ni hatari. Mpaka hata credit hiyo ya okoa jahazi umeokoa mpaka mwisho, mpaka wameokoa ponga point zako. Bwana asifiwe sana. Yaani umeokoa mpaka wamekuokoa na ponga points zote. Sasa wakikutumia message, dear customer, unafikiri ni message mzuri kidogo. You will not use this service. Dear customer, wanaanza vizuri sana. Lakini ile point inafuata ni mzito. You will not use this. Bwana asifiwe sana. Mama kwa nyumba umepika chakula vizuri sana mpaka sasa hata ukitest ni mzuri. Unajua sasa mzee akikuja atafurahia. Anakuja anaonja kidogo anasema kwani leo ulipika aje? Anatoa macho yote. Kwani leo ulipika aje? Na wewe ndio ulikuwa umejichocha, hii ni mzuri akionja. Kwani leo ulipika aje? Mifupa? Mifupa kama ni mikavu hakuna kitu yoyote mzuri. Na hakuna kitu result yoyote nzuri pale sababu ya roho ya mifupa mikavu. Hiyo lazima ivunjike leo kwa jina la Yesu.
Akamuuliza, mwanadamu, hii mifupa yaweza ishi tena? Na mimi nakuuliza, hiyo mifuko yako yaweza pata pesa tena? Ndio. Lakini zoesha mifuko yako pesa. Ikiwa hutazoesha mifuko yako pesa, zitakuwa zinatoroka. Zoesha pesa hapo kwa mfuko yako. Zoesha. Bwana asifiwe sana. Zoesha. Na ndio maana niliwaambia kila member wa hii church inafaa ufungue bank account yako. Uwe nayo. Wangapi walifungua? Inua mkono juu. Wangapi hawajafungua? Inua mkono juu. Sasa nyinyi mnataka aje? Wale wamefungua hakuna mkono. Wala hawajafungua. Okay, basi wala waelewi ile vitu nasema, inua mkono juu.
Mchungaji, unajua kuna wale wako nayo na kuna wale ambao wamefungua.
Wako nayo. Yes.
Kuna wale wanataka kwenda kufungua.
Powerful. Sasa niulize vizuri. Wangapi wako nayo? Haya. Wangapi wamefungua? Wamefungua na wako nayo ni sawa.
Fungua juzi.
Oh, wale wamefungua juzi. Wonderful. Wangapi wanaenda kufungua? Endeni mfungue. Bwana asifiwe sana. Nataka kila member wa hii church uwe na bank account yako. Usiniulize pesa itatoka wapi. Mungu ataleta pesa. Sasa wewe hauna account, unataka tu ile ya kuweka kwa M-Pesa, ukienda kuchukua ukiweka kununua airtime ya Facebook na data. Wacha hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na account yako. Kuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Na wakati unapata mapato yako, ukishatoa fungu la 10, unatoa pia kidogo kwa hiyo savings, na ingine unakula kwa matumizi yako. Nilifanya hii kitu imekuja tena. Mtu anipe karatasi na kalamu nikusaidie nimalize. Hii ndio njia peke yake ya kuvunja umaskini maishani mwako completely. You will never see it again. So if you are wise enough, follow this. But if you want to live poor na maisha ya madeni na kuomba, forget about hii kitu nataka kuandika hapa. Hata funga macho usiangalie. Funga macho. Niandika hapa. Wonderful. Mtu akuja nishikie hii mouse. Nikiandika. Simama hapa hivi tunini vizuri. Na hii ninakuonesha hapa ndio utaenda kufanya nayo kuanzia shilingi 100 mpaka shilingi milioni 1. Umeelewa? Sasa umepata mshahara yako shilingi 100. Si nimeandika kubwa, unaona? Hata watu wa runinga nyinyi si mnaona? Watu wa Facebook si mmeona? Na kuonesha siri ya mafanikio. Unaona hii 100 nimeandika hapa kubwa. Sasa hii ni mshahara yako. Inaingia pap. Mwambie jirani imeingia pap. Ikiingia pap, hii 100 ndiyo mshahara yako. Sasa hii ndio unafananisha na hiyo 1000, 10,000 yako, 100,000 yako. Kwa sababu nataka kufanikiwa. Number 1, mwambie jirani number 1. Mguse tena kidogo, mwambie number 1. Toa tithe ya shilingi 10 hapo. Kalamu itaki kuandika. Number 1, toa 10 bob. We, mtu wa Facebook umeelewa? Na YouTube umesikia? Toa 10 bob ya tithe wewe. Na hata wewe pia toa 10 bob ya tithe. Tuko pamoja? Inabaki ngapi? 90. So naona huko tuna pesa mingi. Ama ukitoa tithe zimeisha. Nani amekula mingi kati ya wewe na Mungu? Nani amekula mingi? Bwana asifiwe sana. So kwa hii imebaki 90. Ondoa 30 bob. Hiyo upeleke bank usave. We mtu wa Facebook na YouTube umeona? Toa 30 bob. Hiyo peleka kwa bank usave. Hiyo ni ya kesho. Lakini kama hutaki kuishi kesho, kula hiyo 30 bob. Kama Hutaki, una matumaini ya kuishi kesho, hiyo 30 bob pomoa, kula mandazi, chapati na njugu kwa barabara. Tangaza nani kama wewe uko na 100, rarua kila kitu. Sababu huna haja ya kesho. Inabaki 60. Sasa hiyo 60 unaweza ichafua baada ya kulipa rent. Asante sana. Pigia mwenzangu mzuri. Wewe utakuwa mhubiri. Ukishikia mhubiri microphone unakuwa mhubiri. Bwana asifiwe sana. Na tumesema kanisa inafunguliwa wapi? Kitengela. Pastor yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Ukishapata hiyo mshahara yako, hii ndio imesaidia wale watu ambao unaona wametajirika saa hizi wamefika mahali wako. Lakini shida yetu, ile kitu inafanya hatuwezi tajirika. Ukipata hiyo 100 unapomoa yote mpaka unakopa tena. Unakula hiyo 100 mpaka na madeni unaongeza hapo. Hey! Mwambie jirani, hey! Wacha hiyo tabia mbaya, mwambie. Mwambie hiyo tabia mbaya. Kama usemi basi wewe ni yule ambao unakula hiyo yote. Wale wanakula yote jipigie makofi. Ndugu yangu umeona maneno. Hii kanisa ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. By the way, this is the only secret whereby you can grow. Because this 30 bob ni yako ya kesho. Because maisha uishi tu leo na unamalizia hapa. Kesho inakungoja. Uko na watoto wanataka kusoma, wanataka school fees, wanataka mambo zingine. Na wewe unakula kila kitu yote unamaliza saa hizi, ni kana kwamba dunia inaisha leo. Kama mhubiri mmoja alisimama akatangaza dunia inaisha. Huko kwetu watu wakaenda wakauza mashamba, wakauza ng'ombe, wakaenda wakakunywa soda hiyo wakati mwingine ilikuwa inaitwa matiapo. Wakatoa pesa yote kwa banka, wakakula, wakafanya sherehe, wakachinja mang'ombe. Ati dunia inaisha, iliisha. Matiapo pesa zikaisha, saa hizi wanakula ni masikini hoe hai. Bwana asifiwe sana. Weka savings. Wewe Mkristo, mtu wa Mungu, weka savings. Weka. Weka savings, weka. Weka. Hiyo tu ndio itakuokoa kutoka kwa madeni. Hiyo tu ndio itakuokoa kutoka kwa hii roho ya ufukara. Na ukiwa umeshindwa sana, umekwama kabisa, sasa huwezi ukajikwamua, unaweza rudi kwa akaunti yako ukajikopa na utarudisha. Umesikia vile nimesema? Unaenda kwa akaunti yako, unasema nimekwama kabisa, sina 5000. Unaenda kwa akaunti yako unakopa your own account 5000, na ukirudisha urudishe 5500 na faida yake. Wacha hizo. Si kwa banka unarudishanga na faida. Sasa yako ndio unataka tu kurudisha fwa. Rudisha na faida. Bwana asifiwe sana. When you do that, you will go far. When you do that, you will go far. This is a secret whereby those people who have developed today walianza kufanya. Niliishi kwa nyumba moja pale village na Mama Joy. Na the landlord was very good to us. Alikuwa rafiki yetu. Na hata hakuwa anatusumbua wakati wa kulipa rent. Dada Judy, hii kitabu tumeandika, hizi vitu sipoteze. Upe hawa waandike hizo notes. Hizo notes mchukue vitabu mkuje muandike hizo notes. Mwambie jirani akuje achukue notes hapa. Hiyo notes ni ya muhimu sana. Waandike hizo notes. Upige picha hiyo notes uende nayo. Bwana asifiwe sana. Kalamu ilikuwa yako. Bwana asifiwe sana. Sasa yule landlord alikuwa mzuri sana. So siku moja tunaketi naye tunapiga simu, so story. Hata angenichukua tunakaa tunakunywa soda tunaongea. Alikuwa ananipenda sana, ananiita kijana yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema, kijana wangu nataka nikufundishe siri, na hajaokoka. Akasema, unaona hapa tumefika leo hii, tunaweza kumiliki nyumba na watulipe rent. Akasema yes. Akaniambia kuna wakati nilipokuwa mdogo nikiwa na bibi kama huyo bibi yako mdogo na watoto wako wadogo, tulikuwa tunakula ugali na chumvi. Hey! Kamuuliza, unasema tulikuwa tunakula ugali na chumvi? Wewe wa Facebook unayenitazama, ushawahi kula ugali na chumvi?
Na si kwamba unakula ukali na chumvi kwa sababu pesa hakuna. Kwa sababu ya kesho umejinyima hiyo pesa, umeweka kwa account sababu ya kesho. Leo hii ukule ukali na chumvi. Maana yake wakati sasa utafanya development, umejenga, sasa unaweza rudi ukala ukali na nyama, maana ushafanya development. Sasa ile ambao ingekusaidia ufanye development ikuwezeshe kula ukali na nyama, umekula saa hii. Sasa basi utamaliza kula ukali na chumvi, sababu uko na akili mingi. Mwambie jirani shauri yako. Hiyo sitarudia, nimeacha. Hiyo sitarudia, nimefanya nini? Nimeacha. So ukitaka kuwa na akili mingi sawa. Endelea kurarua chapati, kuku, chips na kila kitu, rarua kabisa, tembea kwa barabara. No problem. Lakini elewa kesho inakungoja. Mwambie jirani kesho inakungoja. Utakula nini kesho basi? Utakuwa na nini kesho? Mtoto utasomesha vipi? Amen. Alafu pia unajua ukiwa kwa nyumba rento, sometimes unakuanga pia na maono ya kukuwa na nyumba yako. Si ni kweli? Kama maono yako ni kuishi rento mpaka kufa, ni sawa. Mwambie jirani sawa na maono yako. Weka hapo. Mwambie. Si unaona watu wameogopa. Bwana asifiwe sana. Akamuuliza mwanadamu, hii mfupa inaweza ishi? Soma, malizia kifungu ya mwisho tumalize. Sasa imeisha. Anasema nini? Msomaji hataki kusoma.
Je, mifupa hii yaweza
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu,
Nami nikajibu nikasema,
E Bwana Mungu, wajua wewe.
Mungu wangu ajuaye story ni wewe, mimi sijui. Nikimwambia Mungu inaweza ishi, Mungu atasema iamrishe ishi, na ikikataa nitafanya. Hiyo ni moja. Namba 2, nikisema haiwezi ishi ataniambia sina imani sasa. So akamwambia hapana, hii mpira narudisha kwako. Anasema
E Bwana Mungu, wajua wewe.
wewe Mungu unajua kama itaishi au kama haitaishi, wewe unafanya nini? Unajua.
Akaniambia tena,
Sasa basi sikiliza, akaniambia.
toa unabii juu ya mifupa hii.
Haya, sikiliza sasa. Nataka kusema jambo ya ajabu na nimalize twende nyumbani. Ikiwa kunaye nabii yeyote mkuu sana maishani mwako, niangalie vizuri, hata wewe wa Facebook. Leo pia niko na watu wa Facebook hapa na wahubiria na wa YouTube. Niangalie vizuri. Ikiwa kuna nabii mkuu sana maishani mwako wewe, ni wewe mwenyewe. Umenipata? Nabii mkubwa sana maishani mwako ni wewe. Ungejua hiyo, ungejitabiria. Na kwa vile haujiamini na haujielewi, ndio unaendanga huko kwa wale wanaona makaburi. Nimeona kaburi sasa naanza kutetemeka. Sasa nifanye nini? Nimeona kaburi, enda leta ng'ombe, leta shilingi 10,000. Unakimbia mbio mpaka unakopa 10,000 unapeleka. Na hapa tunasema tithe, unasumbuka mpaka hata sadaka kutoa mia unafikiria nitoe mia kweli? Sasa hii pastor hii anaenda tu kula na mimi nabaki bila chochote. Hii pastor huyu ni mlafi pesa pastor. Na huko amesema nimeona kaburi. Kufunga hiyo kaburi ni 10,000. Umeenda mpaka umeuza TV, mpaka umeuza viti, mpaka umepeleka simu yako kwa watu wa Shiloh, wamekupatia loan, umepeleka wafukuze kaburi. Alafu huyo sasa ukishafika pale umetuma hiyo pesa zimeenda kwa hiyo paybill umepewa pale zimeingia kwa mfuko, anaenda kwa supermarket ananunua chipo na kuku, anarudi nyumbani watoto wako wanakula, anasherehekea. Wewe unafikiri wanakuombea? Hakuna maombi wanafanya. Pesa ishaingia, waombe wafanye nini? Shauri yako na kaburi zako. Wanafikiri hao watu wanakuombea? Unafikiri wanakuombea? Hakuna. Ikiwa kuna yule ambaye anaweza kuombea ni huyu unayemuona, anayekuhubiria, unayemdhamini. Huyu atakuombea kama ile maombi unataka kufanya hapa. Lakini wanasema tutakuombea tuta, hiyo wamemaliza. Kwa hivyo wewe tuma wakule. Kwa vile hutaki kuwa mwaminifu kwa kanisa yako na tithe, tuma huko wakule. Tuma. Mwambie jirani tuma. Na zikiisha urudi hapa tukuombee zingine zikuje. Mwambie.
Zikiisha urudi hapa tukuombee.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So akamuuliza inawezekana? Toa unabii.
Kwa hivyo leo hii ninakuamrisha mtu wa Mungu, utoe unabii kwa vitu vyote vimekwama maishani mwako, Bwana avipe uhai. Soma, malizia. Anasema nini?
Toa unabii juu ya mifupa hii,
Wewe mwanadamu, sasa toa unabii juu ya mifupa hii. Uiambie nini mifupa hii?
uiambie, enyi mifupa mikavu,
Uiambie ewe mifupa mikavu, mifuko yangu haina pesa. Sikiliza, ehe.
lisikieni neno la Bwana.
Sikiza neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii,
Bwana Mungu aiambie mifuko yangu iliyo kavu, ehe.
tazama, ninatia pumzi yenu,
Tazama, ninawezesha hiyo mifuko kupata pesa.
nanyi mtaishi.
Mtakuwa na pesa mingi. Bwana asifiwe sana. Alipoanza kutoa unabii nini lilitendeka? Soma.
7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Sasa simama juu kwa miguu yako anaposoma hiyo. Na waimbaji mkuja hapa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Basi nikatoa unabii vile ambavyo nimeambiwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Sasa alipoanza kutoa unabii,
palikuwa na mshindo mkuu.
palikuwa na mshindo mkuu, tetemeko kuu sana la ardhi.
Na tazama, tetemeko la nchi
Na tazama, tetemeko la nchi na ile ya mifupa
na ile ya mifupa ikasongeleana,
ikaanza kutafutana. Kichwa inatafuta shingo, mkono inatafuta mabega, mguu inatafutana, mpaka ikaja ikawa wanajeshi.
mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Nikatazama, kumbe
Nikatazama, kumbe
kulikuwa na mishipa juu yake,
kulikuwa pia na mishipa juu yake.
nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini hakukuwamo pumzi ndani yake.
Nyama ikatokea juu yake. Ngozi ikaifunika. Ile kitu ilikuwa inakosa ni uhai. Unaweza kuwa na kazi nzuri lakini uhai wa hiyo kazi hakuna. Unaweza kuwa na ndoa nzuri lakini uhai wa hiyo ndoa hakuna. Unaweza kuwa na pesa nzuri lakini uhai wa hiyo pesa hakuna. Unaweza kuwa na biashara mzuri sana lakini uhai wa hiyo biashara hakuna. Akasema nini?
Ndipo akaniambia,
Sasa akaniambia, sasa tabiria hiyo mifupa mikavu ambayo umeiona sasa.
tabiria,
Tabiri nini?
utabiri upepo mwanadamu,
Upepo, ewe mwanadamu,
ukaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne,
ukaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, ewe pumzi, ukawapumzie
e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa
hawa wote waliokufa wapate kuishi.
wapate kuishi.
Soma.
Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa,
Basi nikatabiri jinsi nilivyoambiwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia,
Imetosha. Shika mfuko wako, na kama uko na kibeti ama wallet shika, na kama unakosa akaunti yako ni simu, shika hiyo simu. Nipa hata yeye yangu hiyo pia. Unatabiri vitu unafanya, hata wewe pia unatabiri. Ama pastor hataki pesa, nipe hiyo simu yangu hiyo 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 hiyo, ama niko nayo huko. Wapi ile ingine? Nipe hiyo ya chini hiyo, hiyo ndio main. Hiyo sasa, basi. Account. Bwana asifiwe sana. Chukua simu yako kama ni account. Kwanza kama iko linked kwa banka, shika kwa mkono. Bwana asifiwe sana. This is very serious. Pesa lazima ziingie. Uhai lazima uingie. In the name of Jesus. Roho ya umaskini katike. Nani anasema watu wa Mungu wanafaa kuwa maskini na kuombaomba? Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo roho lazima ikufe leo. In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tutakuwa matajiri mpaka kukopesha mataifa. Hapana tu majirani, mataifa. Yaani utakuwa multi-billionaire. It must work. But remember, when God wants to open such a door, he begins by closing some doors. Haujasikia? Mwambie jirani hujasikia. Mwambie tena kidogo, mguse kidogo, mwambie hujasikia. Sasa wewe mwambie vile nimesema, kwa vile hajasikia. Huku sijasikia. Mlisikia kweli? Ulisikia vile? Sema na mic, wasikie. Fungua mic. Hiyo mic.
Sema na hii ya pastor.
Pastor amesema, when God wants to open doors,
Pastor amesema when God wants to open new doors, yes,
new doors, he closes others, old doors.
Lakini hajasema kabisa vile nimesema. He begins by.
When God wants to open new doors,
Yes, when God wants to open new doors,
he begins by closing old doors.
He begins by closing some doors. So sometimes in your life kuna vilango vimefungwa. Sasa tunalia, hii Mungu, Mungu kalango kangu kamefungwa. Wewe endelea kulia. But sisi ambao tunajua what it means, we rejoice wakati zinafungwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Wale ambao wanajua hiyo siri, when hiyo kalango kadogo kanafungwa, they rejoice kwa sababu wanajua a big door inafunguka. So Mungu akitaka kuanza kufungua, anaanza kufunga zile vilango ndogo. Bwana asifiwe sana. Niliambia leaders jana, tulikuwa hapa. This one happened to one time in the life of Anna. God wanted to promote Anne and give Anne a greater name. But he could not do so bila kuanza na kufunga tumbo lake. Unajua wahubiri wanga tunahubiri, Anna alikuwa tasa, Anna alikuwa tasa. Si ni ukweli? Hakukuwa tasa. Alikuwa tasa. Alikuwa tasa. Biblia inasema namna gani? Ni Mungu alikuwa amefunga. Sasa kama Mungu alikuwa amefunga, hiyo ilikuwa ni utasa. Hata wengine hawana pesa hapa, si kwamba uko maskini, ni Mungu amefunga. Uanze kutoa fungu la 10 kwanza. Mwambie jirani shauri yako. Anafunga na anafungua kadogo aone. Will you be faithful? Anafungua kadogo aone. Will you be faithful? Ili afungue. Si unajua anasema mkitii nitafungua madirisha ya mbingu. Hata asemi milango. Sababu anafungua tu madirisha. Maana akifungua milango uta backslide kwa sababu ya wingi wa mali na uende kuzimu. Sasa afadhali afungue madirisha upate tu kidogo, ujimaintain kwa wokovu, kuliko afungue milango mpaka ukatae kuja kanisani unakimbizana na biashara umechanganyikiwa. Pastor anapiga simu, nimeshikika, nimeenda Kisumu, nimeenda wapi Isiolo, biashara imeboom. Sasa umesahau kanisa, biashara imeboom. Hiyo ndio shida ya Wakristo. Ametajirika mpaka biashara imeboom. Sasa kanisa haendi. Hata nasahau, ukipiga simu uko wapi? Anasema, oh, kumbe leo ni Jumapili. Sikuwa najua, amesahau mpaka Jumapili. Ambie jirani sahau. No problem. Tunataka kutabiri. Biblia inasema akatabiri na pepo zikatoka pande zote kuingia hii mifupa mikavu ikaishi. Chukua akaunti yako, chukua kibeti chako. Ni wewe unaenda kutabiri. Na kama utanyamaza, nyamaza. Lakini sisi wa kutabiri tutatabiri. Maana hii account lazima ijae pesa kuanzia leo. Na itafanyika. Haukupewa account ya kukawa ukiwa tu wewe unatumia tu Fuliza peke yake, hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo account ijae kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Nikianza kuimba hii wimbo, nikianza kuimaliza kuiacha, anza kuitabiri. Inua hiyo simu yako na account yako, wallet yako mbele za Mungu, tabiri. Sema nakataa ukiwa kwa hii simu. Natangaza utajiri na pesa ingie kuanzia leo hii. Mimi si maskini, mimi ni tajiri wa kukopesha mataifa. Sitakopa, nitakopesha. Tabiri hayo maneno na Mungu atatenda. Na ijulikane kwamba Bwana Mungu upo. Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya. Inua mikono yako juu, inua hata simu yako juu. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya. Bwana Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba Bwana Yesu, na ijulikane Zote zikuje hapa. Chukua zote, akaunti zako zote, inua mbele za Bwana. Wacha Mungu aonekane, aanze kutenda yaliyo makuu. Tabiri, tabiri, tangaza, tangaza, tangaza uzima, tangaza uhai katika jina la Yesu.
Simu yangu ambayo inapokea tangaza uhai, tangaza uhai, ninatangaza uhai, ninatangaza uhai
Bwana Yesu, tunasema asante. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, uliye Mungu mkuu, unayeyaweza mambo yote. Biblia inazungumzia nyakati za Hezekia na mifupa mikavu.
pesa kuwa Nicole, ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
Hakika ilikuwa mikavu sana, kama vile simu zetu, akaunti zetu zimekuwa kavu, maisha yetu yamekuwa kavu.
Mifupa yote mikavu, wacha upokee uhai sasa. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya ufunuo huu.
Ninatangazia pokea pesa yangu, ninaitangazia kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ukamwambia tabiri, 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 tabiri.
Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai katika jina la Yesu Kristo.
Na sasa kama kanisa tunatabiri uhai katika akaunti zetu, uhai katika akaunti zetu.
Ninakataa kukopa, ninakataa kuwa na ninakataa kukosa pesa, ninakataa kukaukiwa, ninakataa mifupa mikavu, ninakataa katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya madeni tunayakataa, tunapinga, tunayaondoa in the name of Jesus. Roho ya madeni tunaikataa in the name of Jesus.
Ninapinga kukaukiwa katika jina la Yesu Kristo.
Tunatabiri uhai katika akaunti zetu zote.
Ninatangaza uhai, ninatangaza uhai, ninatangaza uhai katika jina la Yesu Kristo.
Tunatabiri uhai katika akaunti zetu zote. Tunatabiri uhai katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninatangaza uhai kwenye simu yangu, kwenye mifuko yangu, katika jina la Yesu Kristo. Pesa, nitakutana na pesa kwenye mifuko yangu, pesa zitakutana na pesa kwenye mifuko yangu katika jina la Yesu Kristo.
Uhai uingie, uhai uingie, uhai uingie, uhai uingie. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Uhai uingie, uhai uingie, uhai uingie.
Pokea uhai o Yesu, pokea uhai o Yesu, pokea uhai katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunatabiri kuanzia leo hii, pesa zianze kuingia, utajiri uanze kuingia,
Yes, yes,
mifuko yetu ijae pesa, familia zetu zijae na amani na furaha.
yes, yes.
Mambo yale yalikuwa hayaendi yaanze kwenda. Biashara ile ilikuwa imefunga miaka mingi ifunguke sasa.
Jina la Yesu,
Kila jambo ambalo shetani alisimamisha lifunguke sasa, lianze kufanya kazi.
katika jina la Yesu Kristo,
Ile ndoa ambayo ilikuwa na shida ipate uhai sasa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo,
Milango yote mapepo na mashetani, wachawi na waroki walifunga, nimeifungua yote in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Watoto wa Mungu wafurahie baraka za Mungu, wafurahie wema wa Mungu, wafurahie ukuu wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes, yes.
Kwa jina la Yesu Kristo nimetabiri uhai kwa simu hizi na akaunti zetu zote in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Natabiri uhai kwenye akaunti hii na zote ulizo nazo kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri uhai kwenye akaunti hii na zote ulizo nazo kwa jina la Yesu. Natabiri uhai in the mighty name of Jesus. Natabiri uhai kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Uhai katika akaunti hizi zote katika jina la Yesu Kristo. Uhai katika akaunti hizi zote in the name of Jesus Christ. Uhai katika akaunti hizi zote katika jina la Yesu Kristo. Uhai, uhai katika akaunti hizi zote in the mighty name of Jesus Christ. Uhai katika akaunti hizi zote katika jina la Yesu Kristo. Uhai katika hizi akaunti zote in the name of Jesus Christ. Uhai, uhai katika hizi akaunti zote kwa jina la Yesu Kristo. Uhai katika akaunti zote in the mighty name of Jesus Christ. Kuna yeyote amesalia? Njoo hapa mbele, leta hiyo akaunti yako hapa, tutabirie uhai kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna yeyote amesalia, njoo leta hiyo akaunti yako hapa. Natabiri uhai katika akaunti hii kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri uhai kwa akaunti hizi zote in the mighty name of Jesus. Natabiri uhai kwa akaunti hizi zote kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri uhai kwa akaunti hizi in the name of Jesus. Natabiri uhai kwa akaunti hizi zote kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo kuna yeyote amesalia, njoo. Bwana Yesu, ninasema asante. Natabiri uhai katika akaunti zetu zote, hata akaunti ya keyboardist wetu nimetabiri uhai kwa jina la Yesu Kristo, na akaunti ya cameraman wetu natabiri uhai. Simu yako iko wapi? Natabiri uhai kwenye hii account ya cameraman wetu Kwa jina la Yesu Kristo ipokee uhai in Jesus name.
Kwa jina
Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakubariki
Yesu.
kwa sababu ulipomwambia mtumishi wako asimame na atoe unabii, Biblia inasema ya kwamba mifupa ilianza kutafutana. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii na masaa haya, akaunti zetu zianze kutafutana. Walio na madeni yetu, waliokataa kulipa, waanze kulipa saa hii kwa jina la Yesu. Kazi zetu zilizokwama zifunguke saa hii kwa jina la Yesu. Maono tuliyo nayo ambayo tulikuwa tume give up yarejee na kufufuka saa hii katika jina la Yesu. Ninasimama kama mtumishi wako, nakemea na kuondoa roho ya umaskini katika kanisa hili na katika madhabahu haya, na kila atakaye kanyaga madhabahu haya, roho ya umaskini iyeyuke, roho ya magonjwa na kukosa iyeyuke, roho ya rejection iyeyuke na ihame kabisa maishani mwake. In the name of Jesus. Tumeyatakasa madhabahu haya kwa damu ya Yesu Kristo. Yeyote ambaye anapita kwa shamba hili asikie anointing ya Bwana na baraka za Bwana zikigusa maisha yake. Akifika hapa akiwa mgonjwa, ugonjwa ukatike na uishe. Akiwa kiingia kwa hii grounds akiwa na ulemavu wowote ule, ulemavu uondoke awe mzima. Hii madhabahu iwe senta ya uponyaji kama jinsi ilivyokuwa pool ya Bethsaida. Yeyote ambaye anaingia kwa hii pool, vipofu waone, viwete watembee, tasa wapate watoto wazae. Bwana Yesu, ninasema asante. Kila mguu tu unaokanyaga udongo huu usikie kubarikiwa na kuinuliwa, na ushuhudie mema yako na makuu yako. Bwana Yesu, tumesema asante, maana hakika haya yanatendeka. Tunakushukuru, tunakubariki, maana yote tumepokea kwa imani. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen.
Amen.
Na kama unaamini hayo, rudia tena kusema amen. Rudia mara nyingine tena sema amen.
Amen. Amen.
Rudia mara ya tatu sema amen. Rudia mara ya nne sema